Bana, kama tulivyokujuza kuwa bado tupo stesheni, lakini hapa wanayanga wamejitokeza kwa idadi kubwa kuliko wanasimba. Hapa tumezoea kuwaona akina Mzee Masatu, Mikoi Kisugu, Mzee Mtitu na wengineo wakizungumza kuhusiana na Simba yao, lakini leo wanayanga wacha watambe. Pengine labda wao watajitokeza baada ya tarehe 20 kulingana na matokeo ambayo yatakuwa yamejiri pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo na ndugu yangu hapa NASSORO na tunazungumza mawili matatu kuelekea tarehe 20 kwa sababu tayari homa ya dabi imeshaanza katika jiji hili la Dar es Salaam. NASSORO, habari za asubuhi.
Safi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama mpaka leo. Na tunafurahi kukiona kipala cha Benchika. Maana tulikuwa hatujawahi kuona. Ili nalo watu walisahau. Tunafurahi kwanza kuamka vizuri mpaka leo. Alafu tunafurahi Fred Vunjabei kutuonesha kipala cha Benchika. Maana duniani watu walikuwa hawajakiona kipala cha Benchika.
Sauti ipande kidogo ili watu wapate radha ya kile ambacho unakizungumza. Fred Vunjabei tena, Fred anaingia vipi? Ndo alikuwa anacheza?
Fred Vunjabei alivyokosa goli, Fred Vunjabei. Dunia imekuja kuona kipala cha Benchika. Watu walikuwa hawajawahi kukiona. Wewe uliwahi kukiona? Ka Benchika ana uwanja wa ndege.
Fred Kobrani, Fred Vunjabei.
Ah, Fred Vunjabei yule.
Mbona tuvuruga bwana wewe?
Yule.
Fred Vunjabei?
Ah, umuone. Yupo.
Eh?
Yupo.
Bwana, ni wiki ya Kariakoo Derby. Young Africans dhidi ya Simba Sports. Unautazama vipi mchezo wa Kariakoo Derby? Nauliza hili swali kwa kila mtu, matokeo tayari unayo au unasubiri dakika 90?
Ah, ujue mpira dabi sasa hivi dabi itakuwa imepoa kwa sababu ujue wenzetu hapo zofuali sana. Na pili tunaenda kwenye dabi, tunaenda kushuhudia dabi ya kwanza wanakuwa watu wachache.
Watu wachache tena.
Kwa sababu 99% watu wa Simba hawatakuja mpirani.
Lakini mpo nyumbani, mna haki ya kujaza uwanja pia.
Ndio maana nikakwambiaje tutakwenda sisi tu, 99% ya Simba hawatakuja uwanjani. Si ushanielewa? Watu kutokana na timu yao ishakuwa mbovu hawatakuja uwanjani. Na bora na washauri ndugu zangu wa stesheni wana Simba wasije.
Wasije.
Wenye pressure wale wasije, watakufa maana kuna galika.
Mnavyojipanga nao pia wanajipanga. Mwalimu anaandaa mbinu zake, Miguel Angel Gamondi pamoja na Abdelhak Benchika naye pia analipanga jeshi lake. Kwa nini mnaipa nafasi sana wanayanga kulikoni Simba na kuziacha 90 ziamue nini ambacho kitakwenda kutokea uwanjani?
Ujue dabi za sasa hivi tofauti na zamani, tofauti na watu wa mvele. Zamani ujue dabi za zamani Simba na Yanga timu mbovu ndio inaenda kushinda. Ila dabi za sasa hivi timu bora ndio inaenda kushinda. Hakuna dabi za kizamani eti kwamba ile mbovu itaenda kumfunga mzima. Tilipu hii hakuna. Yaani mzima ndo anaenda kumfunga yule mbovu.
Unadhani kwa nini falsafa hiyo ilijengeka hivyo kwamba mbovu anaweza kumfunga mzima na mzima hawezi kumfunga mbovu, na hata kama wakifungana basi wanaishia kwenye sare,
Hiyo ilikuwa zamani kwa sababu watu na mtu una timu kubwa afu na wasiwasi ya dabi. Si una timu bora lakini bado una wasiwasi na dabi. Ila sasa hivi sasa kwa Yanga wana timu bora afu hawana wasiwasi ya dabi. Yaani wachezaji wa Yanga wanahitaji dabi. Si ushanielewa? Na ndio maana nikakwambiaje, sisi huu mwaka ndio mwaka wa kumdhalilisha Simba. Si ushanielewa? Kapigwa tano anaenda kupigwa tena.
kwamba mtarudia kile ambacho kilijitokeza nyuma, matokeo ambayo mliyapata moja
Mimi hapa nataka nikwambie kitu kama mimi naona goli 9. Hii kaa nayo wewe. Mimi naona mnyama anaenda kuchukua goli 9.
hapo kifootball, au hiyo inakuwa ni netball sasa? Yani wow.
Wewe blaza utasema netball hata football kwa sababu goli 5 nilianza kukuambiaga. Ukaniambia naota goli 5 zikatokea. Leo nakwambia sisi tunaenda kuangalia goli 9. Hii nakwambia wewe utakuja kutoa, wewe utakuja hapo baadaye utakuja kunitafuta ninachokuambia mimi.
Mwenyewe anashangaa.
Wapo Zanzibar wanaloga kidogo.
Si ushanielewa?
Ikishindikana la goli 9 itakuwa vipi?
Nakwambia haziwezi kushindikana. Haziwezi kushindikana. Hakuna timu pale ndugu yangu. Kila mtu anaenda kujite, yaani ile pale sasa hivi ishakuwa kama togo la mkoleni, kila mtu anaenda anatoka, anakunywa.
Wana Simba oh?
Kama tuwega la mkoloni.
Ni haya matokeo ya hizi mechi mbili ndio anakuona zungumza hiki.
Sio hizi tu. Kwani hizi tu? Kwani mwaka huu Simba kafanya vizuri wapi? Si klabu bingwa kidogo jitahidi huku kwenye ligi.
Kachukua ngao.
Hivyo kwenye ligi tokea ligi ianze Simba kai kukaa juu.
Ngao walisemaga mbao ile.
Nikumbushe kwa hii ligi tokea ianze Simba kai kukaa juu. Angalau dakika 5 nikumbushe.
Hajawahi kuketi kileleni Simba.
Wewe nikumbushe wewe. Mimi sikumbuki kama Simba ligi tokea ianze kai kukaa juu bado.
Unatamba kweli kweli, lakini mimi ninalo swali ambalo nataka nikuulize wewe ambaye ni mwana Yanga na shabiki kindakindaki. Umezungumza kuhusiana na wanasimba wanaweza wasije kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa wanasimba ambao wana mapenzi na timu yao lazima waende wakaangalie kipi ambacho wanajeshi wanakwenda kukifanya pale uwanjani 11 kwa 11 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba Sports yeye yupo kwenye ardhi ya ugenini na anahitaji zaidi ya alama tatu kwa sababu matumaini yapo kwa upande wao na wanaona wana nafasi bado ya kuliwania kombe hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa chini ya mdhamini wa NBC. Unaona wana haki ya kutetea kile ambacho wanakizungumza kulihitaji taji hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Kwa kuhitaji kombe la Tanzania bara mimi Simba siwaoni. Kwa sababu ujue hizi timu ndogo ndo za kuchukua pointi. Si ushanielewa, za kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu hata mkikutana wakubwa mmebishana umepata sare, lakini kwa wadogo huku umepita unaenda kuchukua kombe. Sasa Simba mimi sioni kwenda kuchukua kombe kwa hao watoto wenyewe, Simba inakuwa mtihani. Na pili watoto washamzoea Simba. Si ushaelewa? Wanamuona kwa nini mwenzangu kapata mimi naenda kukosaje? Umeelewa sio? Anakuja anakaza na yeye anapata. Si ushaelewa? Kwa hiyo kwa sheria anakwenda ni mechi moja unashinda, mbili unaharibu, huwezi kuchukua ubingwa. Shehe wangu.
Basi jiweke kwenye hesabu hizo.
Mimi sio unamwangalia kwenye ubingwa, mimi na wasiwasi naye hata nafasi ya pili anaweza kuchukua Azam kuliko yeye. Kwa Azam jinsi anavyokwenda na yeye.
Anaweza akachukua.
Azam anaweza kuchukua.
Azam amecheza michezo mingapi na Simba amecheza michezo mingapi?
Azam mpaka sasa hivi katika mchezo 22.
Wako nyumbani wamelala, unahenya na hao wengine. First wewe ni ya Yanga, unahenya na watu 7, watatu hawapo wagonjwa, lakini mzigo ameuona ni mzito. Sasa wewe Simba nani? Simba tulimpiga 5 Novemba umesema. Sasa hatumpigi 5 safari hii, tunaenda kumpiga 8 na kuendelea, hatutaki tena 5. Na nitahadharisha uongozi wa Yanga kupitia vyombo hivi Which Sport na kupitia Which Sport. Kama uongozi wa Yanga unataka kuleta huruma kwa Simba, sisi wanachama tunatamka mbele ya Which Sport, hatutaki kuleta huruma kwa Simba. Simba miaka ya
Viongozi walete huruma kwa namna hiyo.
maana ya kusema labda pengine wamhurumie, kama kipindi kile walitaka kushuka daraja Simba, wakamhurumia wakambeba, hakushuka daraja. Na safari hii kwa sababu uongozi unatabataba, wachezaji wanatabataba, pengine wakafanya mazungumzo ya kuokoa hili lisitokee. Sisi wanachama tunasema hatutaki. Akitaka kutuuza Harris aongee na awasaidie Simba. Sisi tunataka Simba tuisabarati, hata kama itashuka daraja pote na pote, lakini mimi sitaki kufanya urafiki na Simba. Mimi nataka Simba ikiwezekana ifwe.
Isaac, tumalize kwa sababu ya muda. Umemsikia Ngusa anachokizungumza, lakini kwa namna ambavyo unaitazama game ya derby, siku zote ni game ambayo imekuwa ni ya vuta ni kuvute sana. Hauhitaji kuziona mbinu hivyo, yanayohitajika sana huwa ni matokeo ya alama tatu. Unatazama vipi Simba ambayo inakwenda kukutana na Young African ambao watu wake wanasikia wanatamba kiasi hichi kwa sababu wanaamini timu yao ina uwezo wa kuwapa matokeo ndani ya dakika 90?
Nitakukumbusha kitu kimoja. Misimu miwili iliyopita tulienda kucheza na Yanga kwenye ngao ya hisani. Yanga alitufunga goli 2-0. Goli za Fiston. Yanga baada ya kutufunga goli 2, mechi iliyokuja kufuata tukakutana nao. Lakini baada ya Yanga kutufunga ile mechi goli 2, Yanga walijinasibu kwa kusema ya kwamba Simba mechi hii tunakwenda kuwafunga zama ya magoli. Tunakwenda kuwafunga zama ya magoli. Waliingia kwa confidence zote, kwa kujiamini. Kilichokuja kuwatokea pale mliona alichowafanya Kibu mkandaji. Mpaka tukampa jina Kibu mkandaji ile mechi. Nadhani una kumbukumbu nayo. Sasa wacha wana Yanga waendelee kujiamini kama ambavyo walijiamini huko nyuma. Misimu miwili iliyopita mlikiona hiki.
Yanga hawakuamini kile kilichotokea. Kwa mimi nasema wao wacha wajiamini kwamba wanakwenda kumfunga mnyama. Lakini hii ni dabi, na dabi na mambo mengi. Tumemaliza mechi yetu. Sisi tulichokuwa tunakitaka juzi, yani hata ikiwezekana kwa namna yoyote, sisi wale watoto tutoe nao hata sare. Sisi ni mwiko kwetu, tungefungwa na wale watoto ingekuwa ni ajabu.
Kumbe mlikwenda kutafuta sare pale.
Yani kaka, sasa tumesharuhusu goli kwao. Kama tumeruhusu goli kwao, tulichokuwa tunataka ni nini? Basi walau kama imekosekana ushindi tupate sare, kwa sababu timu ile sisi kwenda kutufunga sisi ilikuwa kama vile ni kujinajisi. Sisi kufungwa na EF. EF fata story yao miaka miwili nyuma. Huu ni msimu wangapi wanaofunga Yanga? Sasa sisi tusingeingia kwenye hilo, na ndio maana sisi tukasema tusije tukawa kama wenzetu wanaofungwa na hawa jamaa. Ndio maana umeona sisi tumepambana ile mechi, tumetafuta nini? Sare. Mechi ilikuwa ngumu na tunaamini hatukucheza na EF, tumecheza na takriban karibuni timu.
Timu ngapi tena hizo?
Ah bwana, usiniulize bwana. Kwani wewe hata juzi kilichotokea hujaona? Mimi nataka nikukumbushe, umeona kilichotokea juzi? Jana.
Tufahamishe.
Julio yuko wapi? Wewe ulimuona Julio kwenye timu ya nani? Umemwona Julio kwenye ile timu ya nani ya Singida? Julio umemwona? Kaka, sisi tunajua kinachoendelea.
Kwani tunazungumzia Ihefu na Simba au tunazungumzia Yanga na Singida?
Mimi ninakwambia sisi tunazungumzia namna ya hawa jamaa zetu, hawa uto, mechi zao tunajua namna zinavyochezwa. Kwa hiyo leo wacha wajinasibu na wanavyo, sisi tunajua wanapenyea wapi, sisi tunajua.
Mbona ya kwenu walisema wao au?
Lakini huko sasa wanakokwenda,
Sasa kwa nini msizibe pale wanapopenya?
na ndio maana sisi tumeshashtuka, tutakutana nao tarehe 20.
Na ile iliyofungwa 5.
Sisi tulijua panapovuja tushaziba. Sasa wao wacha wajiamini, na wanajiamini kwa sababu wanajua. Kwa sisi tunakwenda kwenye hii mechi tayari tunajua mipango yao, mbinu zao zote tushazijua na tushaziba mianya yote. Na ndio maana kaka, kaangalie mechi ya jana. Wewe umemwona nani? Beno.
Taarifa ilitoka Beno kutoka au?
Taarifa ilitoka. Sawa, hiyo ni taarifa, wewe ndio unasema. Wewe ndio unasema. Julio umemwona, si ndio akapewa timu juzi? Kwa nini Julio akaondoka kwenye ile timu?
Kwani kufungwa Singida kuna
Tutapokea taarifa kutoka kwenye klabu.
Utapokea taarifa kutoka kwenye klabu. Julio alichokisema ni nini? Kaka, kuna vitu vingi nyuma ya pazia. Wacha hawa uto wajipa, wacha hawa uto wafanye wanayofanya, na ndio maana wanatamba, kwa sababu sisi tunajua wanayofanya katika nchi, tunajua wanaofanya katika soka la Tanzania, lakini wao wacha waende hivyo hivyo. Sisi tumeona juzi kwenye klabu bingwa mambo yanayofanyika, madudu yanayofanyika tunaona. Kwa acha yanayofanyika, wacha yafanyike. Lakini sisi tunaambia tutakutana tarehe 20. Endeleeni kufanya mambo yenu mnaofanya, tutakutana tarehe 20.
Omari, tumalize, watakutana nanyi tarehe 20. Una lipi la kumalizia?
hizo ni kelele za chura. Tembo ataendelea kunywa maji. Tarehe 20 raundi ya kwanza alikula 5. Hii hatujajua kama zitaongezeka au zitabakia zile zile, lakini hakuna manusura. Hawa watu bwana, tarehe 20 shughuli yao imemalizika. Kwa hiyo wao kama wanajinasibu kwamba wanajua nyendo zetu zote, kwa tunapokanyaga wanajua kila kitu. Hii haisaidii kitu. Tarehe 20 ikifika anapigwa tena. Wao watajua wenyewe tena kama watavunja timu, watafuta uongozi, watavunja benchi la ufundi, ili ni la kwao. Tarehe 20 tunawapiga tena.